Angalau tu Mwenyezi Mungu alikuwa akapatia taskhir na tasarufat katika ulimwengu. Maswahaba walikuwa wanafahamu hili, na sisi hatuwezi mpaka tupitie kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio utaona katika kina Imamu Malik walikuwa wafahamu haya mambo kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio mpango mzima. Akisema nini? Ya sayyida sadati jituka qasidan arju ridaka wa ahtami bihimaka wallahi ya khayra alkhalaiqi inna li qalban mashuqan la yarumu siwaka. Ya sayyida sadati jituka qasidan, nimekujilia wewe, aliyekuwa ni mwenye kukusudia mimi na kukusudia wewe Mtume. Ajua kuwa nikimkusudia Mtume Imamu Abu Hanifa, ajua tu nikimkusudia kitawasal na Mtume kila kitu kimekuwa sawa. Na ndio Amiru Shuara Ahmad Shauqi Bey alipoandika kasida yake Nahjul Burda, aliona kwanza mwanzo mwanzo nijipeleke kwa Mtume kisha ndio nianze kusifu. Alionyesha kila mtu, aliweka msimamo wake wazi, akasema in jalla dhanbi an al-ghufrani li amalu fi llahi yaj'aluni fi khayri mu'tasami ulqi rajai idha azza al-mujiru ala mufarrij al-karbi fi ad-darain wal-ghumami lazimtu baba amir al-anbiya wa man yumsik bi miftahi babillahi yaghtanimi. Asema mimi nikilemewa lemewa na madhambi na ikiwa nikienda kwa Mwenyezi Mungu nikiomba toba inakuwa uzito kusamehewa, basi mimi nina tamaa moja tu, kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tapitia kwa Mtume tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu man yumsik bi miftahi babillahi yaghtanimi, wewe ukienda na ufunguo, Mwenyezi Mungu ashakwambia ukitaka kuingia kwenye mlango wangu ufunguo ni Mtume. Sasa wewe ukimshikilia Mtume si ndio ufunguo wenyewe? Lazima utapata. Ndio al-Imam Ibn al-Qayyim ameweka katika vitabu vyake takriban viwili, Jala'ul Afham na Tariqul Hijratain, akimwelezea maneno ya akimnukulu al-Imam al-Junaidi wakati aliposema qala Allahu wa izzati wa jalali, Mwenyezi Mungu asema na hapa kwa utisho wangu na nguvu zangu. Asema nini? Asema lau watakuja hao kupitia kila mlango, watafuatatia kila njia waje kwangu. Mwenyezi Mungu asema ma fatahtu lahum, siwafungulii mlango hata yatu khalfaka ya Muhammad, mpaka waje nyuma yako, mpaka tuje nyuma ya Mtume, tumfanye Mtume ndo mwenyewe. Bila kumfanya Mtume mwenyewe hakupiti mtu. Lakini tunataka tusawirishe jambo moja ambalo kwamba ndio litakuletea hudhuri ya kuwa bila Mtume. Unajua hakuna siku kubwa kama siku ya Kiyama. Wajua siku ya Kiyama hakuna atakayefurukuta. Kikwetu Mamburutu wasema sijui huku Tanzania vipi, lakini hakuna atakayefurukuta, yani hakuna atakayethubutu kufanya kuongea. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu asema limanil mulku yawm, hakuna mtu kuongea. La yatakallamuna illa man adhina lahu arrahman wa qala sawaba. Ukifanya mbele mbele hapo kuna balaa, lakini tutaenda mitume yote kama ilivyo katika riwaya ya Sahih Muslim, rabbi sallim rabbi sallim. Lakini hapo tutaonyesha siku yenye utisho. Wenyewe kwambia Mwenyezi Mungu hajawahi kukasirika kama siku hiyo. Mwenyezi Mungu hajawahi kukasirika kama siku hiyo. Mitume yote kila mmoja wapi? Siendi pale. Kwa nini? Kwa sababu Mola wangu amekasirika hasira ambazo kwamba hajawahi kukasirika. Mpaka mwisho tutapelekwa kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio pale wenyewe wasema, ndio pale Mwenyezi katika hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu asema nini? Sabaqat rahmati ghadabi, rahma yangu imetangulia ghadhabu yangu, kwamba rahma ni Mtume. Tutakapokuwa na Mtume ndio tutafaulu. Nikimalizia, lakini tukisema hivi labda wanao ndugu zetu, wapenzi wetu wanatutia moyo katika kufanya mambo kama haya, wenzetu ambao kwamba hawafanyi haya mambo, lakini sisi ndio sababu ya kupata moyo kufanya vikao kama hivyo maulidi. Wao huja wakakwambia huwezi kumwambia Mtume niruzuku, huwezi kumwambia Mtume niokoe, yaani huwezi kumlekea Mtume kwa khitabu kumwambia aghithni ya Rasulullah. Mfano unaenda kufanya ziara tu, baada huwezi kwenda kwa Mungu mpaka Mtume. Yaani sema hivi, sema aghithni ya Rasulullah, ya Rasulullah, nimekujilia wewe, fanya mambo, atakwambia ni shirki. Lakini kusema maneno kama haya ni kama kukhalifu usulubu wa khitabu za Qur'an, sababu Qur'an ishatueleza panao maneno waweza kumlekea mtu ukamwambia, ikawa ule mtu sio yeye uhakika anafanya, anayefanya kiuhakika nani? Ni mwingine. Mimi ninapomwambia Mungu, kwa sababu mwambie Muislamu almughithu huwa Allah. Sawa, almughithu alhaqiqi hakuna lokataa, lakini almughithu almajazi naye nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu tutafuta aya, tutakuja time utafuta aya nyingi, shekhi, utasema zote ni shirki. Sisi tunajua mwenye kuumba nani? Mwenyezi Mungu, sio? Allahu khaliqu kulli shay. Lakini Nabii Allah Isa wa takhluqu min at-tini ka hay'ati at-tayr. Hivi Nabii Allah Isa amegeuka Mungu kwa sababu ametegemezewa sifa ya kuumba? Hanini hageuki, atabaki vile vile kwa mtume, na ile sifa itapelekwa maana yake inavyostahili kutegemezwa kwake. Anayeruzuku nani? Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Lakini wa idha hadara al-qismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum warzuquni, mimi na wewe tumekuwa turuzuku. Mbona hufuti aya? Useme ehe, shirki imeanza kwenye Qur'an. Mungu asema farzuquhum. Hasa tukiambiwa farzuquhum ina maana mimi ni nani? Ni razik. Lakini kwa nini ufahamu hii aya? Utakufahamu haya maneno tunamwambia Mtume. Mwenye kupangilia mambo ni nani? Yudabbiru al-amra min as-samaa, si Mwenyezi Mungu? Na malaika falmudabbirati. Mbona hufuti? Mbona wewe kufuta kusema wenye kupangilia bwana malaika. Mwenye kupangilia ni Mungu. Kwa nini? Khitabati nyingi katika Qur'ani zimekuja, utafahamu kuwa hawa wanaoambiwa ni sababu ya Mwenyezi Mungu kuruzuku, na mtume ni sababu ya sisi kupata kila kitu. Leo tumekusanya sehemu kama hii msikitini, nyumba tukufu, ili tumshangilie mtume, ili tusherehekee mazazi ya mtume, ili tumtambue yule ambaye kwamba tukitaka mafanikio katika maisha yetu yote ni kumtegemea yeye. Si katika elimu talaba wenzangu, si katika elimu lazima umweke mtume wapi mbele, si katika biashara yako lazima umweke mtume wapi mbele. Na tusema hivi kwa sababu ukimweka mtume mbele sio umemwondosha Mungu, kwa sababu kumweka mtume mbele, mtume atakupeleka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Watu wengine hawa mafuhumu wafanya infikari, manake ukimwambia mtu mweke mtume mbele, kwamba hakuna Mungu. Shehe, mweke mtume mbele, manake mtume ndo aliotumwa kutuita mimi na wewe. Tamalizia na aya moja, mtume ndo ana idhini ya kutushika mimi na wewe mkono kutupeleka kwa Mungu. Hakuna mwenye idhini hiyo yoyote mwingine. Na wewe ukijifanya una idhini hiyo kama kidume, lakini mpaka kupita kwa nani? Kwa mtume. Ya ayuha nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Angalia khitabu ya Qur'an, pana sifa nyingi. Ya ayuha nabiyyu inna arsalnaka shahidan, wewe ndio mwenye kushuhudia. Kuna biidhnihi? Hakuna biidhnihi. Wa mubashiran, mwenye kubashiria pepo, sio? Kuna biidhnihi? Hakuna. Wa nadhira, mwenye kukhofisha, kuna biidhnihi? Lakini kwa wadaiyan ila Allah biidhnihi, kwa sababu hakuna mtu mwenye mwaliko kualika watu kwenda kwa Mungu isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi.